Asubuhi njema tena, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo inaendelea kutukirimia, na tunapenda kujifunza somo la asubuhi ya leo. Tufunge macho, tumuombe Mungu awe pamoja nasi tunapoyasikiliza maneno yake. Mfalme wetu, Baba yetu, Mungu mkuu, Muumbaji na Mwokozi, tunakushukuru kwa neema zako kuu na rehema zako katika maisha yetu. Tunamwalika Roho mwema atuongoze katika ibada hii, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema Maisha ya Timotheo, matokeo ya dini ya familia. Fungu linatoka katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na 15, nalo linasema: Bali wewe ukae katika mambo yako uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Wale wanaolikiri jina la Kristo hawapasi kupuuzia kujenga madhabahu ya familia, mahali ambapo watamtafuta Mungu kila siku kwa bidii zote kama ambavyo wangeweza kumtafuta katika mikusanyiko ya kidini. Tunaweza kujifunza somo la thamani kutoka katika maisha na tabia ya Timotheo. Tangu utoto Timotheo aliyajua maandiko. Dini ilikuwa ni angahewa la nyumbani kwao. Imani ya nyumbani kwao ilikuwa katika maisha yake, usafi, utauwa, na haikuwa imechafuliwa na hisia mbaya. Neno la Mungu lilitawala na kuongoza maisha ya Timotheo. Alipokea maelekezo yake mstari baada ya mstari, agizo baada ya agizo, huku kidogo na huku kidogo. Na nguvu ya kiroho ya mafundisho haya ilimfanya kuwa safi katika usemi na kuwa huru dhidi ya mawazo mabaya. Walimu wake wa nyumbani walishirikiana na Mungu katika kumwelimisha kijana huyu kubeba majukumu mazito yaliyokuwa yanakuja mbele yake katika umri mdogo. Mafundisho ya Biblia yana ushawishi wa kimaadili na kidini juu ya tabia kadri yatakavyokuwa yakiingizwa katika maisha yetu ya kila siku. Timotheo alijifunza na kuyaishi mafundisho haya. Hakuwa na kipawa maalum cha kushangaza, lakini kazi yake ilikuwa ya thamani kwa sababu alitumia uwezo wake aliopewa na Mungu kama zawadi iliyowekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya Mungu. Uelewa wake mkubwa wa maandiko na imani iliyojaribiwa ilimfanya kuwa tofauti na mwenye ushawishi. Roho Mtakatifu alipata ndani ya Timotheo akili iliyojengwa na kutengenezwa kuwa hekalu kwa ajili ya makazi ya Roho Mtakatifu. Vijana wanapaswa kujiweka chini ya mafundisho ya maandiko matakatifu na kuyafungamanisha na mawazo yao ya kila siku na kuyaishi maishani mwao. Nao watakuwa na nafasi za juu kabisa katika makao ya mbinguni. Watajificha katika Mungu na maisha yao yataonyesha utukufu wake. Kristo anatubariki. Tuwe na siku njema yenye mibaraka mikuu ya Mwenyezi Mungu.